Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa wananzengo bwana,
Wananchi raia.
raia, tunapenda sana sisi kuwaletea pia maoni ya raia kwa sababu katika maoni yao kuna kujifunza kitu fulani, au sio?
Yeah, sure. Kabisa.
Kuna kujifunza kitu fulani, ndio maana hata mashabiki wengi wa Together tusipokusoma comment kuta wanalalamika sana bwana, comment vipi? Unaona sasa tuko na P-Funk Majani, babake mzazi na Paula.
Yep.
Yeye bwana, baada ya kusema sasa kwamba nilishawaambia toka mwaka jana kwamba mimi nilishajitoa, nilishamnyoshia mikono Paula. Anasema mtoto anatafuta laana, alishanitamkia kwamba mimi sio babake, Kajala sio familia yangu. Nilishafanya uamuzi kwamba nilifanya uamuzi mbaya sana wa kuzaa na mtu ambaye sio sahihi kuwa mama. Yanayoendelea kwa sasa mitandaoni, tafadhali msinihusishe, hayanihusu.
Haya ni husu. Sawa sawa.
Sasa baada ya kutamka hivyo, hapa naona Clouds Media wamekuja kuposti huo ujumbe ambao sasa ni maneno wamenukuu maneno ya baba mzazi wa Paula.
Wamenukuu maneno. Yep.
Na hapa naona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa akasema kwamba hii ni mbaya sana, yule mtoto amrudie babake, amuombe msamaha, maana laana ya baba kwa mtoto wa kike ni mbaya sana.
Okay. Kwa maana yake ajiangalie mara mbili mbili.
Laana ya baba kwa mtoto wa kike ni mbaya sana.
Ni mbaya sana. Mtoto anaweza asipate hata kizazi.
Unaweza sizazi.
Kizazi kilikuwepo lakini kikasambaa, kikayeyuka. Kwa hiyo unakaa kwenye ndoa hata miaka kadhaa upati mtoto, unasema mbona mimi hamna, mnazuka kwa waganga wapi?
Mambo ni mazito kumbe.
Kumbe una laana za mzee wako.
Okay.
Alafu kibaya zaidi ndio maana kwamba bora sasa hivi mwamba bado yupo hai, muombe msamaha.
Okay.
One day Mungu akamuita, alafu hujawahi kuomba msamaha kwa mzee wako, utabaki na chuki kwa sababu ataondoka na kinyongo chake kwamba mtoto wangu alifanya hiki na hiki na hiki.
Okay. Ubaki na chuki na baki na ile laana sasa.
Kwa zile laana ile utaitolea wapi? Ndio utaweza kuzunguka waganga, nenda kwenye kaburi la bibi yako, kizaa babu yako, kwenye babu yake na baba. Sasa hapo kumpata inakuwa ni changamoto. Utaipata wapi? Si ndio waganga wanaanza kupigaga pale hela. Nasema sasa hapo inabidi uende kwenye kaburi la nani kizaa nani yako na shangazi yake kwa bibi yake na baba yako mkubwa kwa baba. Utampata wapi? Hapo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo bora si mapema, ingali bado wote tupo hai, wakaenda kuomba msamaha.
Da. Wanasema kwamba ni kweli kabisa laana ya baba ni mbaya sana kuliko hata ya mama isee. Kwa sababu kwamba ya mama ni mbaya kwa mtoto wa kiume wewe.
Kwa mama naye akimwambia wa kiume tunakuwa wanyenyekevu kwa mama.
Kwa sisi watoto wanaume sisi tujilinde sana kwa mama. Ni bora mchokoze mchua.
Mzee akikamshia fresh, akamwambia mzee hizi laana zako hazishiki mzee, mimi naondoka zangu. Lakini mama akamwambia mwanangu, umenifanyia hivi. Akamwaga chozi, umekwenda na maji. Utakuwa na
Kwa swala lake ni kunungunika, yani ufanye kitu mzazi anungunike.
yeah. Anungunike, yani ajutie.
Ajute.
Yani mimi ina maana mimi nilifanya kosa kumzaa huyu mtoto, si ndio hivyo? Yani mtoto yale manunguniko yale. Unaweza ukashangaa unapita njiani ukapigwa hata tai na baskeli ukafa. Baskeli tu yani, alafu kwa pole pole. Kwa hiyo sometimes itakuwa tu yani vibaya sana.
Au kagongo hata toroli,
Hata katoto kadogo kakupamia ukafa. Sikamemua katoto kata kana miaka hata mitatu.
Kamekugonga tu.
Chini unakufa. Kwa maana yake ya mambo bana, kwa tuiangalie mbele, tusiaishie tu hapa hapa.
Kweli.
Kajala mzee Paula. Paula baadaye utakuwaje?
Kweli.
Umemkataa mshua kwamba wewe sio mshua wangu. Baadaye je, maisha sawa, sivyo unakula unafanyaje, unapata pesa unafanyaje?
Itakuwaje?
Je, kuna maisha mengine nje ya pesa? Kuna maisha mengine kabisa hahitaji pesa, ila anatakiwa labda nataka mtoto sasa. Au nataka nifanye mchongo fulani hivi nifanye, alafu na feli, ndio babako atie neema. Ndipo unakuta changamoto, anza kulia sasa, jamani mbona mambo yangu yako hivi
Huyu hapa anasema kwamba watoto kama hawa wakionja asali mpaka nyuki mng'ate, imvimbishe, ndio anakumbuka baba aliniambia nisicheze na mzinga, nyuki wanang'ata. Akishavimba basi atarudi kwa babake kumuomba msaada. Manake ni kwamba hapa mpaka yaje amtokee puani.
mabaya.
Sasa kakuta sasa uwezi ukajua ya kesho.
Sasa mzee yanakutokea, mzee hayupo tena.
Hayupo tena. Hatari kabisa. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kabisa dia, yani akombe msamaha kwa babake, la sivyo kila kukicha atapata mabalaa ambayo hayalingani na umri wake hata kidogo. Pia mama yake hana washauri wazuri jamani wa kumshauri da. Kwa sababu kwamba wakati mwingine uko na akili sana, utembee nazo kwenye pochi. Sasa kwamba utembee nazo kwenye pochi sasa jamani, aliyetoa ushauri kwamba akamwombe msamaha.
Nasema kwamba wanaume wenzangu, bado tunaendelea kuangalia shepu na sura nzuri ili tuzae nao, na tukague akili, kwamba tukague akili kwanza kabla ya kuwapa mimba, au tuwe Team Love Rider for life. Huyu ana maana gani? Kwamba wanaume wenzangu bado tunaendelea kuangalia shepu na sura nzuri ili tuzae nao, au tuangalie, okay, nimemwelewa kwamba wanaume wenzangu bado tunaendelea kuangalia shepu na sura nzuri ili tuzae nao, au tukague akili kwanza kabla hatujawapa mimba.
Okay. Kwa hiyo inabidi sasa hapo sasa kwenye kumkagua kujua kwamba yuko hivi nini, changamoto sana, changamoto hapo parefu mno hapo.
Yaani hapo ndo aga kweli watu wengi tunakwama. Sasa mpaka unajua P-Funk anasema najuta.
Hapo ni kipengele. Kuzaa.
Nilichukua uamuzi mbaya sana kuzaa na mwanamke ambaye sio sahihi kwa mama.
Kuzaa ni mwanamke. Kwa maana yake ujue sio sahihi, sio sahihi kwa mama. Kwa mpaka sasa hivi
Sasa mbona Harmonize alikuwa anasema anapata mapenzi ya dhati kwa nani?
mapenzi tofauti na mama.
Tofauti na malezi.
Yani na malezi, yani kumlea mtoto wako, umfanye kitu anachokitaka awe mtoto bora, ni tofauti kabisa na mapenzi. Unakuta ni fundi lakini kwenye mambo mengine anakuwa hauwezi.
Huyu hapa sasa, baada ya kusema kwamba wanaume tuendelee kuangalia shepu na sura au tukagua akili kabla tujawapa mimba, huyu hapa kaja akasema kwamba hapo ndo mtajua mjui. Binti huyo. Kwa sasa kwamba agiza soda popote ulipo nitalipa. Kwa sasa kwamba jamani, tukagueni akili kwanza, la sivyo itakuwa ni balaa. Kwa sasa kwamba msifanye hivyo bwana, msitufanyie hivyo jamani.
Madada.
Kwa sasa kwamba kabisa ndugu yangu, huu ni ufala. Anasema imagine mama anamfundisha mtoto pumbavu kama huu da. Kwa sababu kwamba ni bonge la swali, ila tatizo linatokea pale unasema ngoja nipite na kumbwaga. Baada ya mwezi unasikia nina mimba yako. Anasema tutafanyaje wakati akili bado hujapima?
Hapo ni changamoto. Kama ni swali la maana umeleta, lakini ni pale unaposema maamuzi yako kwamba hapa napita tu afu napita zangu hivi, afu unashangaa ndani ya mwisho wa mwezi akwambia mbona sioni mzunguko wangu hauonekani, kautafute.
Imenasa. Huyu hapa mwingine anasema kwamba baba amemfika shingoni, ameamua kuyavulia ameamua kuyanyoshea mikono. Kwa sababu kwamba mtoto ni mtoto tu jamani, sameheaneni kwa mara nyingine tena. Ndio kitu ambacho hata mimi nilikuwa nakifikiria, msamehe tu.
Na ni mzee. Sasa mzee anaweza kasamehe. Je, mtoto yuko tayari kusamehe? Utamsamehe mtu ambaye hajakuomba msamaha?
Kwamba lakini pia unaposamehe manake ajirekebishe, si ndivyo?
Yaani inabidi mtoto ya maanake ni kwamba mimi bado nimeshaacha hivi, naomba unisamehe.
Yaani manake msamaha unatoka na kujirekebisha kumo,
Mtoto kwanza ahiari kwanza yeye mwenyewe kwamba aje kuomba msamaha.
lazima ajishushe.
Unaona?
Sio unatoa msamaha kwa mtu ambaye hujaomba msamaha.
Sio wewe kwa mfano wewe hujaomba msamaha, si vipi huyu? Msikie. Unasemaje? Nikusamee ni umenisamea kwa lipi? Mimi nimekuwa kwa hiyo najikuta mzazi inabidi na mtoto mwenyewe ndo awe wa kipaumbele, awe wa kwanza kusema kwamba naomba unisamee nikosea hivi na hivi, ya maisha mengine yaendelee.
Nilikosea baba.
Kwa lakini sema kwamba eti mzee ndo yeye asamee bila kuomba msamaha, kitu kigumu.
Weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.